Hello, ebana, mambo vipi mwana universe, mpenzi mfuatiliaji wa Snake Boy. Sasa basi, leo tuko ukingoni sasa. Malengo ilikuwa ni kuishia kwenye episode ya 30, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale na mpangilio wa matukio umetufanya tusogee tena katika episode ya 31. Kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka pale. Ni kwamba vitu vinazalishwa na hii pia tumeifanya baada ya kuona watu wengi wanaipenda Snake Boy. Unajua kazi waga tunazizalisha tu. Kwa maana tukasema hii kazi ishie hapa. Tunaanza kuipunguzia matukio na kuanza kumaliza baadhi ya matukio. Lakini tukihitaji iendelee tunazalisha tukio jingine. Nitakupa baadhi ya matukio ambayo tuliyazalisha pale. Kuna tukio ambalo tulizalisha la kufa kwa Wadama ambaye ni mtoto wa Shahidi ambaye alifia kwenye mikono ya Ntanzi. Kwa hiyo huyu ni Ntanzi. Adama alikuwa kwenye maji. Kwa hiyo ilisemekana kwamba yeye kwa kuwa ni jamii ya nyoka, kuna majani ambayo yapo kwa ajili ya kuua wale nyoka. Kwa hiyo alikanyaga yale majani, kwa baada ya kukanyaga majani bahati mbaya akawa amepoteza maisha. Lakini kwa kuwa alifia mikononi mwa Ntanzi, ilionekana kama Ntanzi amefanya yeye ili aweze kuua. Lakini pia Shahidi aligundua mchongo mzima ambao ulifanyika, kwa sababu Shahidi naye ni mtaalamu wa hizo mambo. Baada ya hapo, Shahidi yeye lengo lake ni kupata ufalme, ni kupata uchifu katika himaya ya nyoka. Lakini kumbuka alishaasi. Shahidi alishaasi katika ile himaya. Kipindi kile cha season 1 walikuwa na Ntiba. Kwa baada ya kuasi katika ile himaya, kilichotokea sasa ikabidi aende porini, akaishi porini. Alienda maeneo ya mbali sana. Lengo lake sasa Shahidi ni kuja kuwa chifu. Anaupataje uchifu? Uchifu anaupata baada ya kurejesha nguvu za Ntanzi. Ntanzi nguvu zake zilichukuliwa. Baada ya kurejesha hizo nguvu, sasa hizo nguvu atakuja kuzihamishia kwake ili aende akatawale katika himaya ya nyoka. Kwa matukio ambayo tulikuwa tumeandaa yameshaanza kuonekana sasa. Tulisema kwamba Chaupele anatakiwa apewe nguvu zake ili aende akaokoe himaya ya Nzeba. Lakini pia kuna Ntanzi anatakiwa apewe nguvu zake ili aende akaokoe himaya ya Nzoia. Angalia mtiririko wa matukio. Episode ya 30 tuliishiwa muda, hatukuweza kuiweka pale kutokana na matukio kuongezeka. Ni kipi ambacho kilifanyika pale? Kwenye episode ya 31 kilichofanyika ni kwamba yule mwakilishi aliyepelekwa katika himaya ya Nzoia, aliyepelekwa katika himaya ya Nzeba, alipelekewa Malkia. Yule Malkia ni msiri, ni kitu kimoja na Chaupele. Kwa hiyo ameenda kwa lengo moja, kuiba siri ambazo zinatoka kwa mwakilishi katika himaya ya Nzeba na kupeleka kwa Chaupele. Mwishoni mwa episode uliona pale yule Malkia alihojiwa sana, akaulizwa kwamba ulikuwa wapi? Akasema samani chifu, nilikuwa nimetoka kidogo. Lakini uliona alikotoka, alitoka kwa Chaupele. Alikuwa amepeleka siri. Kwa hiyo kuna kitu kinatengenezwa pale ambapo kitakuja kuwa tamu. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye episode ya 31 tutakuja kuona Chaupele alifanya nini katika himaya ya Nzeba au alipataje hizo taarifa. Tukija kwenye himaya ya Nzoia, himaya ya Nzoia kuna Ntanzi, ambapo yule Ntanzi anatakiwa apate nguvu yake ya kuja kuiokoa ile himaya ya Nzoia. Lakini kuna Tandu. Kuna Tandu na Kapela. Kapela anaitaka ile himaya na Tandu anaitaka ile himaya. Kapela anatumia nguvu. Kama unakumbuka Kipala walikuwa wanakatakata magogo ya kuchoma mkaa. Kuna kimbunga kilitokea, mwenzie kikamchukua. Kwa ule ulikuwa ni mfumo mzima ambao uliandaliwa na Kapela. Alionekana ameenda kuweka mitego. Kwa hiyo Kapela anafanya hivyo kwa sababu anakuja kukabidhiwa ile himaya aiongoze badala ya Malkia ambaye anaiongoza, ambaye ametoka katika himaya ile ile ya Nzoia. Na chifu wa himaya ya nyoka mpaka sasa alichukua Malkia kutoka himaya ya Nzeba.
ambaye alikuwa amechukuliwa na mwakilishi wa himaya ya Nzeba kutoka himaya ya Nyoka. Baada ya kumchukua pale kuna mvutano kwa sababu yule mwanamke ameolewa, lakini anakuwa ni msiri, hataki kutoa siri kwamba ameolewa kwa ajili ya kutunza uhai wa mume wake. Kwa sababu akisema tu ameolewa, yule mwanaume aliyemuoa inabidi auawe ili aachie nafasi ya huyu kuolewa. Kuna watu walijaribu kuzungumza pale kwamba si angekubali tu kwamba ameolewa ili aachwe. Pale hakuna cha kuachika pale. Chief ameshampenda. Kwa hiyo akishasema ameolewa inabidi atafutwe mume wake. Kwa sababu chifu anaoa mwanamke ambaye hayuko na mwanaume, yuko single digit. Kwa hiyo kinachofanyika pale inabidi atafutwe mwanaume ambaye amemuoa ili auawe, yule mwanamke abaki huru. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa sahihi kabisa kusema hajaolewa hata kama ameolewa. Pale alisema ukweli kwamba mimi sijaolewa na ninaishi na mwanangu, nampenda sana mwanangu, siwezi kumwacha ateseke. Ndio maana chief kutoka himaya ya Nyoka alimchukua na kwenda kuishi naye pamoja na Malkia. Kwa kitu ambacho kimekuja kutokea sasa kule, Kipala alipeleka taarifa kwa Malkia kwamba kuna matukio yanaendelea. Yale matukio yote yanafanywa na Kapela, lakini Tandu ameshajua kila kitu. Kwa hiyo Tandu anaenda kwa Malkia kumpanga. Kumbuka Malkia alishawahi kutoka na Tandu katika harakati za kumtafuta Ntanzi au kutafuta ile chupa ambayo Ntanzi alikuwa amehifadhiwa. Na lengo la Tandu ni kutawala ile himaya ya Nyoka, ni kumpindua chifu. Mpaka alifanya njama mtukufu akauawa, kwa sababu alikuwa na njama moja kwamba washirikiane na mtukufu kwa lengo la kumpindua chifu. Baada ya kugundua kwamba kuna watu wameshajua mpango wake, walipeleka taarifa kwa chifu. Na yeye alichokifanya, aligeuza zile taarifa kwamba mtukufu ndiyo ana lengo la kukupindua. Lakini Kapela anajua mchongo mzima na mke wake. Mke wa Kapela baada ya kujulikana kuwa anajua taarifa zote za Tandu, anaijua siri nzima kutoka kwa Tandu. Tandu alichokifanya, alifanya mpango wa kumwagiza mke wa Kapela kwenda kumwekea sumu ili afe. Yule mke wa Kapela akawekewa sumu. So mke wa Kapela aligundua mpango mzima ambao unaandaliwa na Tandu. Lengo ni kumpindua chifu katika himaya ya Nyoka. Tandu akamwagiza mke wa mtukufu, kampa chakula, kampa mchele. Kama unakumbuka kwenye episode ya 29 alipewa mchele. Ule mchele aliopewa alienda kupika, kumbe ulikuwa na sumu, akala akafa. Mke wa Kapela. Baada ya mke wa Kapela kufa, lakini aligundua kabisa Kapela kwamba mke wangu amekufa sababu ya hii na hii, aliyesababisha ni Tandu. Wakati anaongea Kapela pamoja na Tandu, Tandu alimwambia Kapela kwamba inaonekana una maadui wengi sana, ya kupasa uwe makini. Kapela alimwangalia kwa sababu alikuwa anaujua mtego mzima. Baada ya hapo, baada ya Kapela kugundua kwamba kifo cha mke wake kimesababishwa na Tandu, Kapela alichofanya alienda kuwaua watoto wa Tandu wale wote wawili. Baada ya kuwaua, mazishi yakafanyika, wakawahifadhi. Lakini chief alitamka neno kwamba haya mauaji hatuwezi tukayavumilia, mauaji ya watoto wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo cha kufanya, nawaachia Tandu pamoja na Kapela, muhakikishe mnafanya uchunguzi wa kutosha ili tujue haya mauaji yanasababishwa na nini. Kilichofanyika pale baada ya chifu kuondoka na vijakazi wake, Kapela akamsogelea kama alivyomwambia, bila shaka uliona kwamba inaonekana na maadui wengi sana, ya kupaswa uwe makini. Neno lile lile ambalo alimwambia, kwa naye alimrudishia hicho hicho. Kwa hapo inaonyesha dhahiri kwamba bado tunaendelea na hii episode. Lakini pia nikukumbushe kwamba Episode ya kwanza mpaka ya 16 sasa hivi zimefika, ya 19 zimefika. Tuna episode ya kwanza mpaka ya 19 kwenye Big Boss Season 2. Soon as possible, hii kisha kamilika tu kwamba imeisha. Hii kisha kamilika tu kwamba imeisha. Kitakachotokea tutaanza na season 1 mpaka na kuendelea, itafika kwenye season ya 30 na ambayo itakuwa ni Big Boss. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wa Clamvevo, naomba nikualike sasa uweze kusubscribe. Najua kuna watu hawajasubscribe, najua wapo, lakini ninawaomba kama hujasubscribe basi jitahidi basi uweze kusubscribe ili habari kama hizi tunapokuwa tunazileta na kuziposti kabisa episode zote, naomba uwe wa kwanza kuzipata. Baada ya hapo tutakuletea episode full kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, tutazikata aidha kuanzia ya kwanza mpaka ya 15, pia ni ya 16 mpaka ya 33. Hapo ndo tutakuwa final. Asante sana, naomba nikualike usiache kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media. Asante sana.